Naam, huyu ni kocha wa kikosi cha Kashai ambapo tumeona shangwe ni kubwa katika uwanja wa Kaitaba. Azungumza chanzo cha kuweza kupata matokeo ni nini baada ya kuweza kupitia wakati mgumu kipindi cha kwanza. Tumeona kipindi cha pili wamerudi kitofauti zaidi. Kocha, habari za muda huu, lakini pia hongera na matokeo.
Ya, asante kwa majina. Kwanza naitwa Abdalla Kibanda, na matokeo kwa kweli hayakuwa rahisi katika mchezo huu wa leo. Ni nusu fainali, hii ni knockout. Lazima mchezo uwe mgumu. Tumekutana mpinzani bora akatupa challenge. Rwamishenye amefanya kila kilichowezekana. Sisi tumekuwa na bahati, wao bahati haikuwa kwao, lakini naweza kusema ametupa game nzuri. Kiufundi nimeona, nimeweza kutazama, nimeona wapi wametushika, nikaweza kufanya mabadiliko mawili matatu na kuweza kuona nini tunaweza kufanya kubadilisha namna wanavyocheza wao na sisi tukawa wengi katika eneo lao, na tumefanya hivyo, tumeweza kupata matokeo kama ulivyoona ndugu mtangazaji.
Kocha, kipindi cha kwanza ulionekana kuwa na wakati mgumu sana. Kipindi cha tofauti zaidi, sio timu Kashai ya kipindi cha kwanza, sio Kashai ya kipindi cha pili. Niseme siri ni nini ama umegundua kitu gani kocha?
Ya, nimeona mambo mengi na mpira nikwambie ni mchezo wa vipindi. Dakika 45 unagawa mara tatu na pia 45 za pili unagawa mara tatu. Kwa hiyo ndani ya 45 za kwanza wenzetu wamechanga vizuri karata zao na kupata goli. Lakini tumekwenda kupumzika, tumezungumza kuzungumza, tumeweza kurudi na kuweza kufanya comeback na kuweza kuweka goli la ushindi. Kwa hiyo tumeona wapi kuna tatizo na tuweze kurekebisha, lakini yote kwa yote nsiwe mnafiki. Napenda nimpongeze mwalimu wangu, kochi wangu kanifundisha nikiwa nacheza na mpaka sasa amekuwa akinipa ushirikiano hali ya juu, Mwalimu Bube Bilikesi.
Asante sana kocha.
Ya, hapo asante sana pia.
Naam, huyo ni kocha wa kikosi cha Kashai akizungumzia namna alivyofanya mbinu na kuweza kupata ushindi kwa siku ya leo.